Mange Kimambi ameamua kuichokoza familia ya Mr. and Mrs. Majizo. Hapa namzungumzia Lulu pamoja na mume wake Majizo. Of course, kupitia Instagram page yake usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8, Mange Kimambi kuna mambo mazito sana aliyaposti ama aliyazungumza kuhusiana na wawili hao. Jamani, ni mambo mazito kweli kweli, hata mimi inanibidi niyabinye kidogo ili kibarua kisije kikaota nyasi. Alianza na wakina Paula kumchokoza Kajala pamoja na mtoto wake Paula, mara au Paula asomi, lakini baadaye akahamia kwa Lulu pamoja na mume wake Majizo. Lakini cha kushangaza, Lulu watu wanamripoti kule kwenye posti yake ambayo ameiposti masaa machache yaliyopita siku ya leo aliposti picha mpya kabisa akiwa amembeba mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa. Lulu amembeba mtoto wake na vile vibegi vile vya kubebea watoto, sijui vinaitwaje kitaalam, lakini amependeza kweli na ni picha ambayo imeleta mvuto kwa wengi. Sasa kwa kuwa hili jambo Mange Kimambi alishalizungumza, basi kupitia pale kwenye ile picha kuna walimwengu wakamwambia Lulu, umemsikia dada Mange? Na Lulu amekuwa ni mtu ambaye akijibu kwa kufurahi kabisa, wala hana nongwa na mtu. Mpaka tunajiuliza, hivi Lulu jamani ameumbwa na roho gani? Kwa sababu kwa kitu ambacho Mange alikizungumza, of course kama mtu una roho nyepesi unaweza ukafa alafu ukafufuka, ama ukazimia kidogo alafu ukazinduka, kwa sababu ni mambo mazito. Na usikute hata angeweza kumjibu Mange, unaona, angeweza kumjibu kabisa kwa kukasirika, kwa kumchamba ama kwa kufanya ama kwa kuchukua hatua yoyote ile, lakini yeye Lulu ameonekana kuwa mtu wa kawaida sana. Sasa Mange Kimambi alisemaje? Kupitia Instagram page yake, Mange Kimambi eti anadai Majizo yuko na mtu mwingine kwenye mahusiano, yani kwamba anamsaliti, ni kama anamsaliti Lulu, na hayo mahusiano yake alikuwa nayo hata kabla ya ndoa. Na upande wa comments nimeona watu wengine wanasema Majizo kweli huyo ni mtu wake, kwa sababu na ndio maana okay, waliweka ndio maana eti akachelewa kuoa Majizo, sijui vimepanda vimeshuka, huku wengi sana wakisema, wakimwambia Mange Kimambi, mbona kama umechelewa kupata hiyo story, kwa sababu ni story ya muda mrefu sana, ila wewe tu umechelewa. Akawa unamlaumu mtu ambaye hakumsogezea hiyo story mapema. Unafahamu Mange story huwa anasogezewa, yani analetewa letewa, na sasa hivi ndo yupo kwenye maandalizi ya hiyo app yake, basi ni shida tupu. Chochote kile anachokiona yeye akiletewa, basi anakuwa anakiposti. Mpaka wengine anamwambia Mange, sio kila kitu cha kuweka, hebu find evidence I say, kwa sababu kuna mambo mengine ni mazito, ni mazito kabisa, kama hiki ambacho na kusogezea mimi hapa. Kwa hiyo anadai kwamba yuko na mtu kwenye mahusiano huyu Majizo baada ya ndoa na hata kabla ya ndoa, yani na hivi juzi ama siku za hivi karibuni anadai kwamba Lulu katika pita pita zake huko alihisi, yani kuna kitu alikihisi kwamba huenda mume wake yuko na love affair na mtu mwingine. Kwa hiyo akajitahidi one night, anasema kamfuata nyuma nyuma na gari, unaona, akiamini kwamba ataenda kumfuma na huyo mtu, kitu ambacho ameenda kukutana nacho sitaki kukisema, lakini wanasema kidogo walikorofishana na akarudi kwake alipokuwa anakaa zamani, lakini baadaye mambo yakakaa sawa, wakarudi tena nyumbani kwao pale ambapo anaishi sasa kama mke na mume. Na Mange anakuambia hana roho ya kuvumilia, ndo maana akaposti hayo, unaona. Sasa watu wengi sana walikomenti, unaona, watu wengi sana walikomenti, kama huyo alisema old news mdomo koma. Mange akamwambia ila unanikosea sana, mbona hukuniletea mpaka nimepewa na watu baki, unaona. Haya, huyu mwingine alisema ila hii mbona siku nyingi wako wanadeti, wewe umesikia hiyo juzi. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaifahamu hii story tangu muda mrefu sana, ni kama Mange Kimambi amechelewa. Sasa watu wakaenda kumshtaki Mange Kimambi kwenda kwa Lulu kwenye hiyo posti yake mpya ambayo aliiposti. Ehe, kuna huyu hapa alicomment kwa Lulu akamwambia umemsikia Mange, alafu akaweka vimoji kama vya kusikitika hivi. Lulu akamjibu akamwambia masikio yangu yanasikilizaga habari zinazonipa kula, hizo nyingine mama haelewi, pambaneni nazo. Unaona eh? Yaani anasema kwamba hata kama mkizungumza kitu gani, mimi masikio yangu yanasikilizaga madili. Tunafahamu Lulu ni mtu ambaye yani anaangalia pesa sana, ni mchakalikaji mno, na ndio maana hata mara tu baada ya kujifungua mtoto hajafikisha hata mwezi tayari alishaanza kutoka, tayari unamuona mtoto kashamtengenezea kigari, I mean kiti chake kwenye gari lake, huku anaenda na sehemu kadha wa kadha, anaenda na mtoto wake kwa ajili tu ya kazi. Kwa anasema hayo yote anayoongelewa yeye hayampi hata pressure, masikio yake anasikiaga habari tu zinazompa hela, zinazompa michongo ya pesa na sio nyingine. Akaweka ile hashtag ya mama haelewi, pambaneni nazo. Mama haelewi.
Ni kuna bango fulani hivi ambalo ni kama tangazo lake, na sasa hivi iko hiyo challenge kwamba unapiga picha ukiliona hilo bango alafu kuna donge nono anatoa zawadi Lulu. Kwa hiyo anakuambia hivyo, masikio yake anasikiaga habari tu za pesa pesa, yani anasikiaga habari zinazompa kula, hayo mengine hivyo, alafu akacheka. Kwa hiyo just a simple. Kwake haijaichukulia serious kihivyo. Huenda unajua bana, mtu akikupuuzia sometimes huwa labda anakuona tu kwamba unachokizungumza wewe unakijua mwenyewe. Yani hauna uhakika nacho, ama kidogo kama kakushusha. Unaona kama kakuona hamnazo. Na light kama ange overreact, yani tuseme ange panic Elizabeth Michael, watu wengi sana wangefikiria labda ni kweli, lakini ndo hivyo bana, ukweli wa mambo wanaojua wao wenyewe, lakini ndo hivyo. Huyu hapa alireply hapa akasema hajasikia bado, mkumbushe astuzuge. Huyu hapa mwingine akamwambia you are really wise wife, yani kutokana na jibu ambalo Lulu amelijibu akamwambia kweli wewe kama ni wife material basi ni wife material, wise wife. Unaona? Hapa akamwambia Elizabeth Michael na maisha yaendelee, neno moja lisikufanye ushindwe kuendelea na maisha yako kipenzi, tafuta pesa kwa raha zako, kazi iendelee. Mwingine akasema Elizabeth Michael kwa kweli kanywe soda kwa Mange na kuja kulipa. Kwa wengi sana walipenda hilo jibu la Lulu. Lakini kwa upande mwingine Jema Udaku naye aliriposti, watu wakasema jamani, mambo mengine mazito sana, hata kama kweli ana jinsi apuuzie tu kwa kweli, kwa sababu hilo ambalo amelitoa Mange Kimambi ni zito sana. Light kama angepanic hapo angezungumzia na yeye basi mengine tena angeendelea kuibuka, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa alicomment hapa akasema anaongea hivyo ila moyoni anaumia. Mwingine akasema watu kupenda kula hata oh, jamani, anyway. Huyu hapa anasema kwamba yani Mange tangu afungue hiyo app yake ipo siku mtamsikia. Anyway, huyu hapa anasema huyu anadharau siku hizi. Mwingine akasema kwamba natamani kuwa Mama G, natamani kuwa Mama G, sema ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo bana. Unafahamu maisha ya Elizabeth Michael na Lulu kwenye I mean Elizabeth Michael pamoja na Majizo, I mean Lulu pamoja na Majizo, mahusiano yao yameanza kufuatiliwa tangu muda mrefu sana, yani tangu kitambo, unaona, na hatujawahi kusikia stories hapa, japo tu tunafahamu kwamba Majizo kuna watu wengine ambao amezaa nao, kwa hiyo Lulu hiyo situation anaielewa, lakini kwa habari ya kumsaliti, kwa habari ya nini, japokuwa kuna story kwamba Majizo anamtandikaga Lulu, hizo zinakujaga alafu zinaondoka, yani zinakupwa na kuja, lakini hili kubwa kuliko ambalo amelitoa hapa Mange, aisee, ni zito kweli kweli. Hiyo love affair ambayo anahusishwa nayo Majizo, je, ni kweli ama ni vipi? Na ni kwa nini Lulu amejibu kishikaji? Anakuambia hayo mengine hayasikii. Hata kama Mange amezungumza, anasema kwamba mimi masikio yangu yanasikia habari ya kula tu na si vinginevyo. Naona hayo yote yametokea wakiwa ndani ya ndoa. Unafahamu ndoa inakuwaga na mambo mengi sana, changamoto za ndoa nyingi sana, kuchitiana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naweza likawa ni kweli ama si kweli. Nimekupa tu si kwa undani zaidi, lakini issue nzima ndo hiyo hapo. Je, mwenzangu ulikuwa unayafahamu hayo ama ndo kwanza unayasikia? Drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.